Naam, niko hapa katika kijiji cha Sirekerese, eneo bunge la Funyula, kaunti ya Busia, ambapo washirika wa kanisa la Shambeho Miracle Center wamekatisha ibada leo wakidai kuwa mtumishi amepatikana kimlambezi na kumnyonyesha mshirika wao katika kanisani. Akiongea na Mushene TV, mchungaji huyo amekitetea kisa hicho akisema nikifanya kwa ajili ya kupanua huduma yake kanisani. Hebu tuweze kumhoji mtumishi wake. Mtumishi, majina unaitwa nani na ni hiki kitendo ni ya ukweli ama ni ya uongo?
Yes. Kwanza Bwana asifiwe wote washirika wangu wenzangu ambao mmejaana hapa. Mimi kwa majina naitwa Victor Wahulia na mimi ni mchungaji wa kanisa la Shambeho Ministry Miracle Center.
Naam. Naam.
Yes.
Kuna madai kuwa umepatikana ukimlambezi na kumnyonyesha mama kanisa wa kanisa lako. Unasemaje maneno hayo kwa ufupi?
Hayo madai ya kwamba na mlambezi na kuwanyonyezi hawa wasichana pamoja na wamama kwa hii kanisa, hiyo ni njia moja kwamba nimeona hata benches huko nyuma kwa kanisa yangu benchi ziko empty. Hata kanisa sasa hii sadaka imepungua. Sadaka wanatoa sadaka shilingi 137 up to 145. Sasa hiyo sadaka itafanya nini? Hata koti na tai peke yake nimeuza kuku ndio nikanunua.
Naam, nimeweza kuongea na washirika wa kanisa hilo na ni haya wamekuwa yale wamekuwa wakiongea. Hebu niuliza, unaitwa nani na unashiriki kanisa gani?
Mimi naitwa Diego Manduli na shiriki na kanisa la pasta wangu huyu ambaye kidogo amekuwa akifanya tabia hii kwa muda mrefu. Hata mtoto wangu mdogo huyu mtoto namuitanga, hata yeye mwenyewe alichange jina akaitwa Wakuja, sijui jina ya pasta.
Naam.
Huyo mtoto anafanya kila kitu kama pasta, hata tumbo ni kubwa kama ya pasta.
Naam.
Na nimeanza kuchunguza hiyo maneno kuanzia kitambo. Pasta alikula pipi hapa juzi, tena leo amekula mama kanisa, na hiyo maneno inatuuma. Hata niko na mshirika mwenzangu hapa, naye pia atasema kidogo.
Na hebu tuweze kusikiza kutoka kwa mshirika mwingine. Hebu tata, unaitwa nani na unashiriki wapi?
Naitwa Kinyo, nashiriki kwa kanisa la Shambeho Ministry Center. Ukweli pasta ameharibu kanisa sana, ameharibu wamama sisi, ameharibu, anakula upande, anakula kila sehemu yote. Tumechoka na pasta, maneno yake sio mzuri sana. Tumechoka naona pasta wetu huyu, afadhali aende.
Naam, wasemavyo wahenga, ukistaajabu ya Musa hata ya Wakulia ni maajabu. Nikiripotia Mushene TV, ni mimi wako Atau Katau Wandi Muli.